Kwa nafasi hiyo naomba nimwite mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ili aeleze mfajaa huo ulioingia katikati ya safari ni upi na unahusu nini. Tueleze surprise nyingine.
Takbir! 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 Imma ikunyanyue au ikubwage. Leo kwa Mkapa hakuna atakayebwagwa, sote tutanyanyuliwa, tuseme inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema, Al-Hikma Foundation tukiandaa appreciation kwa hawa watu wa Quran huwa tunaziita surprise, huwa hatuzitangazi mapema ili tusije tukawaharibia imani zao, wakaja kwa msukumo wa zawadi za kidunia badala ya kufata Quran. Na surprise kama jina lilivyo ni surprise tu. Balozi wa Saudi Arabia amehamasika, ametoa tiketi mbili za hija za wageni wa mfalme. Takbir! Takbir! Tiketi mbili za hija za wageni wa mfalme kupitia kwa balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania. Al-Hikma Foundation, tiketi hizi mbili amesema ziwe za wanaume, na Al-Hikma Foundation tutazipeleka tiketi hizi kwa watendaji bora wa Qur'ani mwaka huu waliotumikia Qur'an katika volunteers wetu 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia safari hii ya robo karne imeambatana na surprise zifuatazo. Tega sikio sasa. Robo karne ya mwaka huu, surprise kubwa kabisa kwa jamii ya Kiislamu na ya Kitanzania kwa ujumla. Sharif Abdul Qadir amenituma, amesema robo karne mwaka huu haiwezi kupita hivi hivi bure bure. Cha kwanza ambacho tutafanya, tutawafanyia sunna watoto wa kiume 1000. Takbir! Tutawafanyia sunna watoto 1000 wa kiume. Hili la kwanza. La pili, Sharif Abdul Qadir anasema kwa kuwa idadi ya mabachela na mabachelati imekuwa ni kubwa, basi mwaka huu tutaozesha watu 200. Takbir! Mabachela na mabachelati, kazi kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kelele unazisikia ni wapenzi wa Qur'ani, lakini baadhi yao kuna mabachela na mabachelati. Sharifu Abdul Qadir anasema ndoa 100 zitafungwa hapa hapa nyumbani Tanzania, na ndoa 100 nyingine, narudia 100 nyingine atapeleka Burundi kwa ndugu zetu wa Burundi.
Takbir!
Narudia tena, watu 100 mahari yao, majoho Viremba vyao, holi, chakula, vinywaji juu ya Al-Hikma Foundation kwa hapa Tanzania, na watu 100 wengine mahali yao, mavazi yao, holi, chakula, vinywaji Burundi, taasisi Al-Hikma Foundation itabeba.
Takbir.
Hii ndio robo karne baba, na hizi ndizo surprise zake. Wakati namkaribisha katibu mkuu, naomba niwaalike rasmi tarehe 21 wiki ijayo, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu tarehe 22 mwezi huu, wiki ijayo, kule Zanzibar, ofisi ya Mufti Mkuu wametuandalia mashindano makubwa zaidi kuliko hata haya ndani ya uwanja wa Karume. Na mwaka jana ulifurika na mwaka huu utatapika kwa kazi nzuri inayofanywa na Mufti wa Zanzibar na watendaji wake kwa ujumla. Na vile vile mgeni rasmi ni yule yule icon wa Qur'ani, mteule wa Allah aliyejaliwa kuvaa viatu vya Mzee Mwinyi, naye si mwingine ni kipenzi chetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allah amweke amfurahishe duniani hadi akhera. Kama tulivyojazana hapa leo, Zanzibar ni karibu, tarehe 22 pia tuwe pamoja nao insha Allah.
Insha Allah tutakuwepo kwa uwezo wake Allah. Naam. Tangazo hilo halifuti uwepo wa surprise nyingine. Bado zipo na ni kwa ajili yenu. Baada ya viwanja vitatu vilivyotolewa na Property International na kile kimoja kinachosubiri mshindi miongoni mwa washindi Mtanzania kilichotolewa na Surveyed Plots Company Limited. Sasa ni wakati wa tiketi za Umra. Sasa ni wakati wa tiketi za Umra ambapo mikononi mwa taasisi ya Al-Hikma tuna Umra 9. Zipo Umra 9. Al-Hikma imepewa igawe kwa utashi wake Umra 4, impe inayemtaka. Lakini Umra 5 zitagawanywa hapa hapa kwa mtindo ule ule wa namba mlizonazo mlio katika ukumbi huu, uwanja huu. Kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, ninaomba nimwite kiongozi wetu Mheshimiwa Mbunge Abdallah Mwinyi aje achague namba ambayo namba hiyo itakuwa ni tiketi ya Umra ya mshindi wa kwanza aliyebahatika. Kama ilivyokuwa mwanzo, baada ya namba kutajwa, muhusika aelekee eneo la ugavi wa zawadi akiwa na nambari yake. Kwa heshima kubwa, sasa nimwite mtaja namba afike eneo husika na achague namba kwa utashi wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.